Amen. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya kwanza mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 13 anasema Sulemani alipopanda huko madhabahuni, huko madhabahu ya shaba mbele za Bwana iliyokuwako hemani pa kukutania, akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa. Shika hapo vizuri. Akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu yake. Usiku ule Mungu akamtokea Sulemani. Mungu akamtokea Sulemani akamwambia, omba lolote utakalo nami nitakupa. Sulemani akamwambia Mungu, umemfanyia baba yangu Daudi fadhili kuu, nawe umeikamilisha, nawe umenimilikisha mimi baada yake. Basi e Bwana Mungu, na limfanyikie baba yangu neno lako, maana umenitazama, umenitawaza niwe mfalme juu ya watu wengi kama mavumbi ya nchi. Basi sasa nipe hekima na maarifa. Mstari wa 10, naomba kama Biblia ni ya kwako pigia mstari hapo. Anasema basi sasa nipe hekima na maarifa, nijue kuingia na kutoka mbele ya watu hawa, kwa kuwa nani awezaye kuwahukumu watu wako hawa walio wengi? Naye Mungu akamwambia Sulemani, kwa sababu neno hili lilikuwa moyoni mwako, wala haukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukizao, wala haukutaka maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu niliokuweka juu yao. Basi hekima na maarifa umepewa, sio utapewa. Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa utajiri, nitakupa na utukufu kupita walivyokuwa navyo wafalme wote waliokuwepo kabla yako, na wala baada yako hapatakuwa na mtu atakaye kuwa navyo. Akaja Sulemani, mstari wa 13, kutoka mahali pa juu Gibeoni, toka mbele ya hema ya kukutania mpaka Yerusalemu, akatawala juu ya Israeli. Naomba nifundishe kwa habari ya kitu kinasema kutembea katika roho ya hekima na ufahamu. Kutembea katika roho ya hekima na ufahamu. Sasa kuna namna wakati wote ya kuingia majira mapya, kwa sababu kila majira yanakuwa yana mtembeo wa kwake na yana namna ya kwake ya utendaji wa vitu. Hili andiko ambalo tumesoma ni habari ya Sulemani ambayo nimeielezea, wakati ambapo tunaona Sulemani amekabidhiwa ufalme kutokea kwa baba yake Daudi, wakati Daudi amekufa na ufalme ukawa umekabidhiwa kwa Sulemani kama ambavyo Mungu alimuahidi baba yake. Mambo mawili unayaona kwenye hili andiko. Jambo la kwanza, unaona Sulemani anaingizwa katika msimu mwingine mpya na muhimu sana wa maisha yake, kutoka kuwa mtoto wa mfalme na kuja kuwa mfalme yeye mwenyewe kama mfalme wa Israeli. Jambo la kwanza. Kwa hiyo tunauona msimu mpya kwa Sulemani unatokea. Lakini jambo la pili, tunaona majira mengine yanatangazwa kwa taifa zima la Israeli. Wanabadilishiwa mfalme kutoka kwa mfalme aliyepita kuingia kwa mfalme anayekuja. Sasa Sulemani, jambo la kwanza ambalo linatokea anapofika kwenye huu msimu mbele za Bwana, haya majira yanapotokea, kuna kitu ambacho ninakiona. Biblia inasema Sulemani alipoenda akatoa sadaka ya 1000 ya kuteketezwa. Baada ya ile sadaka kumpendeza Mungu, kilichotokea, Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka. Aliposhuka, jambo la kwanza akamwambia Sulemani, niombe jambo lolote unalolitaka nami nitakupatia. Lakini natamani leo twende taratibu kidogo. Kitu anachokiomba Sulemani ni kitu ambacho kinanishangaza sana, hasa ukiwa ni msomaji mzuri wa Biblia. Niliwahi kufundisha siku moja hapa nikasema, wakati Daudi anakufa, moja kati ya kitu alikifanya kabla ya kufa, alikaa na mtoto wake Sulemani aliyekuwa anajua atamrithisha ufalme, alafu akaanza kumwambia mambo ya kufanya na mambo yasiyo ya kufanya. Wangapi wamewahi kusoma hicho kitu? Wakati Daudi anamwambia Sulemani ya kwamba ikiwa utaenenda katika sheria za Bwana Mungu kama ambavyo mimi nimeenenda, anamuonyesha mambo ambayo Mungu atamfanyia, anamuonyesha vitu ambavyo Mungu atavitenda kwenye maisha yake. Lakini ukisoma ukienda mbali, Daudi huyo alipofika kwa Sulemani Akaanza kumwambia namna ambavyo yeye Daudi aliishi kwa tabu kwenye ufalme wake kwa sababu ya watu fulani. Na ndio anaanza kumwambia Bwana, kuna watu walinifadhili wakati mdogo wako ndugu yako Absalom ametaka kunipindua, nilipokuwa nakimbia kuna familia iliwahi kunipokea ikanitunza. Daudi anamwachia mausia Sulemani, anamwambia utakapokuwa kwenye ufalme hakikisha familia hiyo imekaa vizuri. Alafu utaona unaenda mbele zaidi, anamwambia nilipokuwa mfalme kuna watu walinisumbua. Kuna huyu mtu alikuwa mkuu wa majeshi alinisumbua sana. Akamwambia usimwache huyu mtu akaenda kaburini akiwa na mvi. Daudi anamwambia Sulemani, anamwambia usimwache akaenda kaburini akiwa na mvi, alinisumbua sana. Daudi anamwambia Sulemani, anamwambia huyu una hekima, utajua cha kumtendea. Nenda kasoma vizuri. Kabla ya hapo anamwambia huyu, wewe una hekima, najua mwanangu una akili, utajua cha kumfanya huyu. Hakikisha, kwa sababu alinipokea vizuri, walinitunza wakati wa shida yangu, hakikisha unamtunza huyu, usimwache akafa na mvi, huyu atakusumbua. Lakini pamoja na hayo maongozi yaliyopewa, Mungu anavyomwambia Sulemani, unataka nikupe kitu gani? Nilitegemea kama Sulemani aliyepewa listi ya watu wanaotakiwa kuwa eliminated ambao walimsumbua baba yake, angeweza kusema Bwana nisaidie kuondoa mtu fulani, Bwana nisaidie kuondoa mtu fulani, Bwana nisaidie. Lakini Sulemani anasema hapana, Mungu umenipa kundi kubwa la watu kuwaongoza, na watu hawa ninahitaji hekima. Sulemani anasema jambo moja ninaloliomba kutoka kwako Mungu, naomba nijalie hekima. Naomba nijalie hekima. Na Mungu akashangaa sana, akamwambia Sulemani, haujaomba vichwa vya adui zako, haujaomba utajiri, haujaomba majina makubwa, umeomba hekima. Akamwambia kwa sababu umeomba hekima, hekima umepewa, na vingine hivyo vyote umepewa, na kabla yako na baada yako hata kuwepo mtu mwenye hekima na utajiri kama wewe. Kwa sasa tunapoongea kwa habari ya hekima, natamani uelewe moja kati ya kitu ambacho kitakusaidia sana kutembea wakati wote unapoingia kwenye msimu mwingine wa maisha yako, unahitaji hekima kuliko jambo jingine lolote. Hekima ndiyo jambo la kwanza ambalo litakusaidia kuwa vile ambavyo Mungu anakupaswa uwe. Hekima ndiyo kitu ambacho kitakusaidia kufika kule ambako Mungu anakukusudia uwe. Na natamani uone kitu ambacho kitakusaidia sana. Hekima ni zaidi ya tabia. Hekima sio tabia, ni zaidi ya tabia. Hekima, ukweli ni kwamba hekima ni madhihirisho ya Roho wa Mungu ndani ya mtu. Kwa hiyo hekima ni roho. Jamani, amina. Kitabu cha Isaya sura ile ya 11 ule mstari wa pili anasema na Roho Bwana atakaa juu yake. Ona, huyo Roho wa Bwana, kitu cha kwanza katika Roho wa Bwana kinachojidhihirisha ni kitu gani? Anasema na roho ya hekima na ufahamu. Kwa hiyo kumbe ndani ya Roho wa Bwana kitu cha kwanza kinachojithibitisha kwa Roho wa Bwana ni roho wa hekima na ufahamu. Kwa hiyo natamani unishike, hekima sio tabia, hekima ni roho. Nisikilize, hekima sio tabia. Yaani mtu mwenye hekima sio kwamba ana tabia ya hekima. Hekima sio tabia. Hekima ni udhihirisho wa Roho wa Mungu ndani ya mtu ambaye amejithibitisha kwa hekima na ufahamu. Na ukilielewa hili litakupa kujua wakati mwingine namna gani unafanya ili Roho wa Mungu akuvuvie. Sasa tuna safari ndefu, twende moja, twende tuangalie ni mambo gani. Hekima ni kitu gani? Sasa jambo moja, hekima ni kitu gani mchungaji? Unasema hekima ni uwezo wa kuona, kutambua na kutumia maarifa kufanya maamuzi sahihi. Jambo la kwanza, hekima ni uwezo wa kuona, kutambua na kutumia maarifa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo kumbe kuna uwezekano ukaona na usitambue. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Uwezekano wa kuona na kutokutambua upo mkubwa. Na ndio maana kuna wakati tunaweza tukawa tunaomba, wakati tunaomba Mungu ameshatujibu, lakini majibu yako mbele yetu na tunayaona, lakini tumeshindwa kuyatambua. Kwa hiyo hekima ni uwezo wa kuona na kufanyaje na kutambua. Na ukishaona na kutambua na kuweza kufanya maamuzi sahihi kutokea kwenye ile hekima. Tafsiri ya kwanza, hekima ni uwezo wa kuona na kutambua Kufanya maamuzi sahihi kutokea kwenye kile. Lakini tafsiri ya pili unasema, mchungaji, hekima ni kitu gani? Hekima ni namna ya kuyaona mambo vile yalivyo, sio jinsi ulivyo. Hekima ni namna ya kuyaona mambo vile yalivyo na sio jinsi ulivyo. Ngoja nikwambie, wanasaikolojia wanakubaliana kwenye kitu hichi. Wanasema mara nyingi watu wanayaona mambo jinsi vile wao walivyo. Ukiwa mwizi, kila mtu anayekuzunguka utaanza kuhisi anakuibia. Kwa sababu unaona mambo jinsi. Ukiwa mwaminifu sana, kila mtu aliyekuzunguka utaona ni nini. Na ndio maana watu waaminifu wanapigwa mapema. Nimekusaidia hicho kitu. Kwa sababu yeye anadhani kila aliyemzunguka ni nani? Kwa sababu ndio tabia ajionavyo mtu, unachokiona kutokea ndani. Kwa hiyo kumbe hekima ni zaidi ya kuyaona mambo jinsi ambavyo tulivyo sisi. Hekima inakusaidia mambo kuona jinsi vile yalivyo, sio ulivyo wewe. Mara nyingi tunaona mambo jinsi tulivyo. Ukiwa na upendo unaona kila mtu na upendo. Ndio maana watu wenye upendo wanaumizwaga, kwa sababu wanatoa upendo kwa kila nani? Kwa kila mtu, akiwa anajua upendo. Kila mtu ana upendo kwa sababu jinsi ndivyo ulivyo. Ukiwa na chuki sema, utaona kila mtu ana chuki. Ndio maana kuna mtu anaweza akadhani ukafika hapa una mambo yako, umefika hapa akaondoka akasema mama mchungaji hajanisalimia. Kuna kitu moyoni. Sema kuna kitu. Haiwezekani tukae kwenye siti moja na asinisalimie na tumefika kanisani. Kuna kitu moyoni. Kumbe kile kitu anacho yeye. Kuna namna ya kuyaona mambo ulivyo wewe na kuna namna ya kuyaona mambo jinsi yalivyo. Hekima inakusaidia kuyaona mambo yalivyo na sio ulivyo. Na ndio maana kuna watu wanakwazikaga wakati hawajakwazwa na anaona amefanyaje? Amekwazwa, kwa sababu ndani yake ana makwazo. Kwa hiyo kila mtu aliyemzunguka anaona kuna nini. Ndio unakuta mtu huyu, mbona tujamfanyia kila kitu, lakini anasema upendo umepoa. Jamani, kanisa la leo upendo umepoa. Upendo uko wapi? Kumbe yeye ndani yake upendo umefanyaje? Umepoa. Anaona kila mahali upendo. Wenzako tunapendana tu, ni wewe ndio ulivyo. Ngoja nikwambie sasa, hekima inachokifanya inakupa kuyaona mambo jinsi, na Mungu akakupe neema ya kuyaona mambo jinsi yalivyo katika jina la Yesu. Maana watu wengi kwa kukosa hii hekima ndio hata wameumizwa, kwa sababu waliwaamini watu ambao hawakupaswa kuaminiwa, kwa sababu wao wanaaminika. Na ndio shuhuda za watu wengi walioumizwa ni watu wenye mioyo mizuri. Watu wengi wenye mioyo mizuri wameumizwa. Kwa sababu gani? Alikuwa nadhani dunia nzima ina mioyo mizuri. Kumbe unahitaji hekima pamoja na moyo wako mzuri, unahitaji hekima ya kusaidia kutafsiri unachokiona kama kiko ulivyo ama kiko kilivyo. Hekima ni uwezo wa kuyaona mambo yalivyo, sio ulivyo. Na Mungu akakupe neema ya kuyaona mambo yalivyo. Ukianza kuyaona mambo yalivyo, kuna maombi mengi sana ya watesi yatapungua kwenye maisha yako, maana utajua pa kuingia na utajua pa kutoka kabla hayajakukuta. Hekima ya Mungu itakusaidia. Pokea hiyo hekima katika jina la Yesu. Sijui kama umenielewa nilichokisema. Jambo la tatu, hekima ni kitu gani? Hekima ni maarifa yaliyowekwa katika matendo, ama ni matumizi sahihi ya maarifa. Hekima ni maarifa yaliyowekwa katika matendo ama matumizi sahihi ya maarifa. Sasa tunaishi kwenye kizazi ambacho kina maarifa mengi sana kuliko wakati mwingine wote. Tunaishi kwenye kizazi ambacho kina taarifa nyingi kuliko wakati mwingine wote. Hakuna wakati kuna semina za mahusiano kama wakati huu. Lakini hakuna wakati ndoa zinasumbua kama wakati huu. Pamoja na taarifa nyingi tulizonazo. Hakuna wakati sasa hivi kila mtu ana huduma ya mabinti wakati huu. Huku Mithali 31, huku Mathayo 7, huku ni kila mtu maarifa ni mengi. Sasa hivi kila mtu ana elimu ya ufanyabiashara, ujasiriamali, namna ya kuacha kazi ndani ya masaa 24, kuna semina huku. Namna ya kufanya nini, tuna semina huku. Kwa sababu gani? Tupo kwenye ulimwengu wenye taarifa nyingi. Lakini ajabu, katika ulimwengu wenye taarifa nyingi, wenye wachungaji wengi, wenye maaskofu wengi, wenye manabii na mitume wengi, wenye sauti nyingi zinazosikika, Lakini ajabu ni kwamba hatuna matokeo yanayofanana na investment, kwa sababu maarifa ni mengi lakini hekima ni ndogo. Kuwa na maarifa ni jambo moja na kuwa na hekima ni jambo jingine. Na ndio maana kuna watu wana title za PhD lakini title hazijazalisha matokeo ya PhD. Sasa sisemi vibaya wenye PhD, hata mimi natamani jamani, na Mungu anisaidie niitwe mchungaji Dr. Fred Msungu. Ninatamani kuwa na PhD. Lakini kuna watu wana vyeo, wana CV. Umewahi kukuta mtu anakuelezea CV? Nimewahi kukaa mwaka fulani, nilienda Uingereza nikakutana na Malkia, nikasoma pale, mimi ndio nilikuwa mwanafunzi bora pale Tabora Boys, nikaenda nikawa mwanafunzi bora chuoni pale, na nilipofika nikawa. Lakini mwisho wa siku tunachotaka kujua, ulipotoka kuwa bora Tabora, ukaenda kuwa bora shuleni, ukaenda kuwa bora, maisha yako yanafanana na kile ulichokisomea. Ndio unakuja kuangalia hapo sasa, unaona mtu hafanani. Kwa sababu gani? Ana maarifa, lakini maarifa sio hekima. Mtu wa Mungu, Mungu akakupe hekima. Mungu akakupe hekima. Mimi Roho wa Mungu aliwahi kuongea na mimi personally. Kuna kipindi ilitokea as young ministers pamoja na wenzangu, tulikuwa tumeanzisha challenge ya kutaka kusoma Biblia. Watu walikuwa wanasoma Biblia, mtu anasoma Biblia ndani ya miezi mitatu, anaimaliza Biblia mara tatu. Tukawa tumeingia kwenye hiyo challenge. Mimi wakati nataka kuanza kusoma, Roho wa Mungu akaniambia subiri. Lengo lako kitu gani? Lengo langu nataka nisome nini? Biblia. Ili iwaje? Ili niimalize. Swali ambalo Roho wa Mungu aliniuliza, hayo maarifa uliyoyapata umeshayatumia? Unajua Biblia ina vitu vingi sana ambavyo kwanza hata hujavitumia. Kwa hiyo kama unasoma uimalize, soma vizuri, lakini hata hivyo unavyovijua vimeshakufanyia nini kwenye maisha yako? Maarifa. Kwa watu wamemaliza Biblia lakini Mathayo yenyewe haijakugeuza. Kaambia mchungaji, nimesoma, nimemaliza Biblia mara tatu, sawa, lakini Mathayo yenyewe, sura za Mathayo zenyewe hazijaleta sababu. Na ndio maana unaishia kuwa Farisayo, una vifungu vingi ambavyo havina matokeo. Maarifa, hekima ni zaidi ya maarifa. Na ndio maana watu wengi wanaweza kuelezea. Mimi nikawa nashangaa kuna watu kwenye hesabu akikaa nakwambia kwa 2 imeisha, kwa 3 imeisha, kwa 4 imeisha, kwa 5, mpaka wewe unashangaa hivi hii inaishaje na mimi niko hapa hapa. Wewe uelewi, lakini mwenzio anakwambia imeisha, imeisha. Lakini mtu huyo huyo mtoe kwenye iliyoisha, mlete kwenye application ya maisha. Haiishi mwanangu. Maishani huko haiishi. Unaona kwa 3 haiishi, kwa 4. Unaona mbona kama, kwa sababu gani? Maarifa sio hekima. Na wale ambao inaisha vizuri, lakini nachokwambia maarifa sio hekima. Hekima ni zaidi ya maarifa. Mchungaji, hekima ni kitu gani? Jambo la nne, hekima ni kitu gani mchungaji? Hekima ni roho, lakini pia hekima ni asili ya Mungu. Ndio ile Isaya 11 mstari wa 2 anasema, na roho wa Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima, roho ya ufahamu, roho ya shauri, roho ya uweza, roho ya maarifa, roho ya kumcha Bwana. Maana yake hekima ni roho, na ndio maana natamani unishike hapa. Hekima ni zaidi ya tabia. Ukielewa hichi kitu, watu wengi wanadhani hekima ni matokeo ya tabia iliyotengenezwa. Hekima ni zaidi ya tabia. Hekima ni roho. Na mimi ninaomba roho wa hekima akajithibitishe kwako katika jina la Yesu. Nasema kwenye ibada hii ninaomba roho wa hekima akajithibitishe kwako katika jina la Yesu. Hebu pokea hiyo roho ya hekima katika jina la Yesu. Na ngoja nikufungulie kitu ambacho kitakusaidia. Sasa Mungu ana tabia ya kujithibitisha kwa mtu kulingana na kiwango cha ufahamu ulichonacho kuhusu Mungu. Yaani kiwango chako cha ufahamu, na ndio maana anaandika anasema watu wangu wanaangamizwa. Na wanaoangamizwa eti ni watu wa Mungu, sio watu wa shetani. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo kiwango chako cha maarifa ambayo yamefanyiwa kazi yakageuka kuwa hekima kinapokuwa juu, na Mungu anajithibitisha kwa namna hiyo. Kwa hiyo kama ulimjua Roho Mtakatifu kama kifaa cha kufungia sala peke yake, hii jambo la hekima litakupita.
Kama ulimjua Roho Mtakatifu kama kitu cha kuwezesha kuhubiria injili peke yake, hili jambo la hekima litakupita. Na ndio maana watu wengi wananena kwa lugha, wana roho wa Mungu, ila roho ya hekima haijajifunua kwao, kwa sababu hawajapata ufahamu kwamba hekima ni roho. Ndio maana watu wengi wananena kwa lugha, lakini uweza ndani yao hauonekani, kwa sababu roho hajajifunua kwa ufahamu kwenye dimension ya uwezo. Twende taratibu. Sasa tunapoongea kwa habari ya kutembea, maana yake tunatamani tuone Roho wa Mungu akitufunua kwa nyuzi 360 kwenye kila eneo la maisha yetu. Ngoja nikwambie, kama kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako, unahitaji hekima kuliko unavyohitaji fedha. Anasema bora hekima kuliko mali nyingi. Na ndio maana vilaza walipopata fedha bila kuwa na hekima, fedha ziliwaua badala ya kuwainua. Unahitaji hekima kuliko unavyohitaji ndoa. Na ndio maana wasio na hekima walipopata ndoa, ndoa katika matatizo yale yale waliopitia watu wengine, walipopitia wao yaliwasheki, kwa sababu hekima haikutangulia, ilitangulia kwanza ndoa. Unahitaji hekima kuliko kupandishwa cheo, kwa sababu nafasi unayoiendea usipokuwa na hekima ni rahisi mno kuanguka kuliko kukaa. Na ndio maana hekima inahitajika iwepo kwenye maisha yako. Sasa mambo ambayo yatakusaidia. Kwa nini nahitaji roho ya hekima, mchungaji? Ni kitu gani ambacho unasema ninahitaji roho ya hekima? Jambo la kwanza, unahitaji roho ya hekima kuwa na uwezo wa kutambua majira na nyakati na namna ya kutembea. Unahitaji roho ya hekima kuwa na uwezo wa kutambua majira na nyakati na namna ya kutembea. Naomba unisikilize kwa utulivu, nisikilize kwa roho, nisikilize kwa akili tafadhali. Kuna kitu kikubwa sana Roho wa Mungu anakiachilia hapa. Kuwa na uwezo wa kutambua majira na nyakati unazozitembea. Sasa mafanikio yote ya mwanadamu yamefungamanishwa kwenye kitu kinaitwa wakati. Na sasa nimekwambia kwa nini unahitaji hekima. Hekima, roho ya hekima anakusaidia kujua wakati huu ninaopitia ni wakati gani, na kama ni wakati huu ninatakiwa kufanya kitu gani ili nipate matokeo ya wakati huu. Ukweli ni kwamba tuko jinsi tulivyo kwa namna ambavyo tulireact kwenye wakati ambao Mungu alituletea. Mhubiri 9:11, nami nikaenda na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye mbio washindao katika michezo, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala sio wenye hekima wapatao chakula, lakini wakati na bahati huwapata wote. Kwa hiyo kumbe, mwenye elimu asiye na elimu, mwenye hekima asiye na hekima, mwenye ufahamu mkubwa, mwenye ufahamu wa katikati, wote kuna namna Mungu anawaleteaga wakati, anawaleteaga bahati. Sasa namna gani ulitumia wakati na namna gani ulitumia ile bahati ambayo Mungu amekuletea, ndio tunaanzaga kutofautisha huyu amefanikiwa, huyu hajafanikiwa, huyu ameachieve, huyu hajaachieve. Na ndio maana roho ya ufahamu na hekima, majira yanapokuja mbele yako, ikiwa ni majira ya kupanda, roho ya ufahamu inakwambia hii ni mbegu, sio chakula. Maana kuna miaka 7 ya njaa kama ambavyo kuna miaka 7 ya shibe. Ngoja nikwambie ukweli kama Mungu aishivyo, maisha yako hayatakuwa hivyo wakati wote, ila kuwa hivyo wakati wote kunaamuliwa na uliishije kwenye miaka 7 ya shibe. Milango haifungukagi wakati wote. Kuna season milango huwa inafunguka, ukigusa fedha zinaingia, kila unachogusa kibali kipo, kila unachofanya kibali. Ukipita kwenye hiyo misimu, hiyo tunaitaga misimu ya kupanda, sio misimu ya kula. Watu wengi wakifika kwenye hiyo misimu wanaupa mwili pole. Ambia Bwana, nimeteseka sana, niupe mwili pole sasa. Anafanya, kumbe kuna msimu wa njaa unakuja. Roho ya hekima na ufahamu. Hakuna mtu ambaye hajawahi kupata fursa ya kumuinua, hayupo. Wakati na bahati huwapata wote.
Lakini niko nashangaa anaposema sio wenye mbio wanaoshinda katika michezo. Umewahi kuona kuna matajiri waliowahi kuwa matajiri wanafika wakati wa kufilisika na hana pa kulala, hana nyumba ya kulala, na sio alikuwa na kipato, aliwahi kuwa tajiri. Kwa sababu gani? Hakuwa na roho ya hekima na ufahamu ya kujua nini cha kufanya. Na ngojeni niwaambieni, shetani anachokifanya wakati wote kwenye maisha ya mtu, hawezi kuiba ahadi ya Mungu kwenye maisha yako. Ila shetani anachokifanya, anaibaga miaka, anaibaga wakati. Ndio maana neno linasema nami nitarejesha miaka iliyofanyaje, iliyoibiwa. Shetani anawaibiaga watu muda. Ndio unakuta binti yupo kwenye mahusiano ambaye na yeye hajui anahusiana na kitu gani, lakini anahusiana. Ndio mtu anajiingiza kwenye mahusiano kabisa ambayo anajua kabisa moyoni mwake hakuna mahali ninaenda, ila anahusiana. Na ukimuuliza anamwambia mchungaji, hatutendi dhambi, sawa. Mchungaji, huyu mtu ananisupport kwenye huduma, sawa. Mchungaji, huyu mtu mbona anaonekana ni mtu mzuri, sawa. Lakini moyoni unashuhudiwa hakuna kinachoendelea. Shetani anachokifanya anakuibia wakati. Atapita mtu aliyetakiwa kuwa wasawa kwenye maisha yako, atakukuta unahusiana na mahusiano yasiyohusiana na kitu chochote, anapita pembeni. Ndio umeshapotea hivyo. Ndio umeshapotea hivyo. Hivi sijui kama mnanielewa. Shetani wakati mwingine atakuletea vitu kama opportunity ambazo ni kama zinafanana na kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wakati unapokea ile opportunity ambayo ni kama inafanana kwa moyo wako na kwa ufahamu wako, kumbe kwenye majira hayo Mungu alikuwa amekuweka mahali ambapo ulitakiwa uje kukutana na hatima yako, unatoka unakutana nayo. Ngoja nikuonyesha kitu. Roho ya ufahamu inakusaidia kujua majira na nyakati. Daudi alikuwa ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya baba yake. Kama mtoto wa mwisho, yeye alikuwa anatakiwa kukaa nyumbani na kula bisi na kula sijui baga, lakini majira kwa sababu ya kitu alichokibeba ndani yake yalimlazimisha Daudi mtoto wa mwisho aende akachunge kondoo. Wakati yeye anadhani anaonewa, kumbe yuko field ya kuchunga watu kupitia kondoo. Mungu anaweza akaweka huduma ndani yako. Mungu anaweza akaweka roho ya uongozi ndani yako. Kabla hujapewa uongozi, anaangalia namna unavyoishi na usigeli wako. Ukiwa mwaminifu katika mambo madogo, Mungu ndio anakuinua. Daudi sasa, majira na nyakati zilimtaka awepo kuchunga kondoo. Japokuwa alikuwa na sababu ya kukataa, alikuwa na sababu ya kusema ya kwamba jamani, mimi ninaonewa, kwa nini ninakaa hapa ninapokaa kwa wakati huu? Lakini Daudi alipatikana kule. Ona kilichotokea, majira na nyakati. Nimekwambia jambo la kwanza, roho wa maarifa na ufahamu anakupa kuyajua majira na nyakati, na anakupa kufanya unapopaswa kukifanya ndani ya majira na nyakati. Daudi siku moja akiwa ameenda kuchunga kondoo kama kawaida, kumbe mbinguni, kwenye ratiba ya mbinguni ilikuwa ndio siku yake ya kuapishwa. Nabii akaja nyumbani akawakuta watoto, kila akiangalia, kwa sababu yeye anaangalia kwa macho, anaona hao wenye six pack watakuwa ndio wenyewe. Mungu anawaambia hakuna, sio huyo. Akaangalia watoto wote, akakuta wale watoto wote hakuna mfalme. Akasema, je, watoto wako wote wako hapa? Ndio baba, nakumbuka. Anasema kuna kamoja kanachungaga kondoo. Angalia, nishike vizuri. Akasema hatutafanya kitu mpaka huyo anayechungwa kondoo atakapoitwa aje hapa. Kwa hiyo akatumwa mtu akaitwe. Nakumbuka Daudi aliaga anaenda kuchunga kondoo. Kwa hiyo address yake wakati huo ilikuwa ni kwenye kuchunga kondoo. Na alipofuatwa mtu, kwa bahati nzuri akamkuta Daudi katika wakati sahihi na majira sahihi, akamkuta mahali sahihi, akamwambia unaitwa. Sasa ingetokea Daudi majira yalimtaka awepo kuchunga kondoo katika kazi ya kudharaulika, alafu yeye akawa ana sababu nzuri sana ya kusema wamenionea mimi mtoto wa mwisho napewa kweli kondoo, asiwepo kwenye kondoo. Maana yake siku ile Daudi alikuwa anapishana na appointment ya ufalme. Ungeona Biblia inasema, natazama mjumbe akarudi akamwambia nabii, tazama hatujamuona mtoto huyo. Biblia ingesema namna hiyo, tazama hatujamuona mtoto huyo. Na Mungu ambavyo hana hasara, ungeona tazama kuna mpita njia alitokea, alipokuwa anatokea tazama alikuwa yuko tayari, alipokuwa tayari akawa mfalme. Ndio watu wengi wamepishana na destiny. Na kwa hiyo roho ya ufahamu na maarifa inakusababisha uwepo unapotakiwa kuwepo, kwa saa unayotakiwa kuwepo. Ngoja nikwambie, na ndio maana shetani amekwambia naiba muda. Kuna wakati ibada, ngoja nikwambie, ibada zote Mungu yupo, lakini kuna ibada fulani Mungu ndio anatembeleaga watu wake, na bahati mbaya ibada za namna hiyo ndio watu waga hawapo, kwa sababu Roho wa Mungu anakutaka uwepo mahali sahihi kwa wakati sahihi, na adui anajua ukiwepo mahali sahihi kwa wakati sahihi kuna muujiza, kuna neema, kuna neno la kufunguliwa kwako. Ile siku ambayo maji yametibuliwa hauonekani, unakuja kisima kiko kikavu. Ndio unasema hatuoni Mungu anatembea. Kumbe Mungu alitembea na wewe ukawa unatembea. Ndio kilichofanya Mungu baada ya Adamu kufanya dhambi, swali alilomuuliza Mungu Adamu, hakumuuliza Adamu, Adamu umefanya nini? Alimuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Location matters a lot. Mungu anavyokuambia uje kusali ICC, sio kwa sababu ni kanisa liko jirani na mjini. Usijichanganye. Usijichanganye. Na ndio maana kuna watu wanapewaga maelekezo ya kwenda kusali kanisa liko kilomita hata 20 kutoka anapokaa. Anapokupanda mahali, ana uhakika na baraka yako na marisho yako ameyapanda mahali husika. Kwa hiyo kuna wakati Mungu anakujaga anatembea pale mahali, anatafuta watu, anakuja na neno la mahali, alafu kwa bahati mbaya watu na ndio maana Roho wa Mungu akiwa juu yako kuna msisitizo. Roho ya maarifa inakwambia uwepo mahali unapotakiwa kuwepo kwa wakati unaotakiwa kuwepo, maana malaika akitibua maji mara moja akiondoka mwakani tena. Roho ya ufahamu na maarifa. Wakati uko Dar es Salaam, roho ya ufahamu na maarifa akiwa juu yako anakudirect kwamba safari hii wingu lako linasomea Dodoma, ondoka nenda Dodoma. Ukiondoka ukienda Dodoma, umekutana na baraka yako. Ukibaki Dar es Salaam, kwa sababu kuna magari mengi na magorofa mengi na makanisa mengi na madude mengi, Dar es Salaam utabaki, kula utakula, kuvaa utavaa, kuishi utaishi, lakini kuna kitu utapishana. Na ndio watu wanaishi chini ya viwango vya kimungu kwenye maisha yao. Roho wa ufahamu na maarifa. Roho wa ufahamu na maarifa. Jambo jingine, roho wa ufahamu. Kwa nini roho wa ufahamu wa maarifa anakuja kwenye maisha yako? Roho wa ufahamu anakupa kujua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya na kwa nini ufanye. Anakupa kujua nini cha kufanya, wakati gani wa kufanya na kwa nini ufanye. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa timing. Sio kila maombi kila wakati Mungu anayasikia. Lakini sio kila maombi kila wakati huwa yanakuja na majibu fulani. Nikawa napenda jana, nikawa namsikiliza mtu mmoja akawa anafundisha, akawa anasema kwenye kile kisima cha Yakobo ambapo walikuwa wamekusanyika pale, kuna wakati, hebu sema kuna wakati. Kuna wakati malaika alikuwa anashuka anatibua maji. Kwa hiyo kumbe kuna wakati. ICC tunapita kwenye wakati, msikosee. Watoto wa Mungu, tunapita kwenye wakati. Kama kuna wakati wa kudive kwenye ulimwengu wa roho ni wakati huu. Msimu unaokuja sijui ukoje, lakini msimu huu mbingu zimefunguka. Kujua nini cha kufanya, wakati gani cha kufanya. Ngoja nikuonyeshe mfano mmoja. Na tatizo sio kwamba wewe hauna maarifa. Wewe maarifa unayo sana. Sio ujuzi hauna. Wewe ujuzi unao sana, lakini umeshindwa kujua ufanye nini, ufanyaje na kwa nini ufanye hicho unachokifanya. Kitabu cha Samueli wa kwanza, angalia sura ya 21 kuanzia mstari wa 10 mpaka mstari wa 15. Alafu utaenda kitabu cha Samueli wa kwanza hiyo hiyo sura ya 22, lakini hebu nipeleke kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 21 mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 15. Biblia inasema basi Daudi akaondoka Akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli. Daudi alikuwa anamkimbia Sauli, akamwendea Akishi mfalme wa Gati. Twende, anasema alipoendea, nao watumishi wa Akishi wakamwambia, je, huyu sio yule mfalme wa nchi? Je, hawakumuimbia habari zake katika ngoma zao kusema kwamba Sauli ameua maelfu na Daudi ameua makumi elfu? Angalia, naye Daudi akayatia moyoni hayo maneno mwake, akamwogopa sana Akishi, akamwogopa sana Akishi mfalme wa Gathi. Nipeleke mbele, akamwogopa sana, akaubadilisha mwenendo wake mbele yao, akajifanya ni mwenye wenda wazimu. Daudi akajifanya ni mwenye wenda wazimu. Nishike vizuri, akajifanya ni mwenye wenda wazimu mikononi mwao, akakuna kuna katika mbao za mlango na kuyaacha mate yake kuanguka juu ya ndevu zake. Mstari unaofuata, ndipo Akishi akawaambia watumishi wake, angalieni, mwaona ya kuwa mtu huyu ana wazimu, basi maana yake nini kumleta kwangu? Mstari unaofuata, je, mimi nina haja ya watu wenye wazimu hata kumleta kuniletea kiumbe cha namna hichi anionyeshe wazimu pake machoni pako? Je, huyu ataingia nyumbani mwangu? Shike vizuri. Roho ya ufahamu na maarifa inakupa kujua nini cha kufanya, wapi kwa kufanya na namna gani ufanyaje. Daudi huyu anayeongelewa hapa ni wakati ambapo Mungu alimwapisha Daudi kuwa mfalme, lakini kiti kimekaliwa na Sauli. Kiti kimekaliwa na mtu mwingine. Daudi yeye ni mfalme. Na ndio nawafundishaga watu. Kuna somo nafundisha, nawaambia watu, jifunze kuishi kwenye nafasi ya pili wakati ukijua wewe ni wa kwanza. Roho Mtakatifu nisaidie. Daudi anakimbia, anamkimbia Sauli. Anaondoka kwa sababu Sauli anataka kumuua. Na bahati mbaya Daudi akakimbia kwa kina Goliati. Yaani katika kukimbia mambo yamekuwa magumu, akajikuta ameingia mtaa wa kina Goliati. Mwanangu, kuna kesho. Unakumbuka anasema akaenda kwa mfalme wa Akishi wa Gati. Mnakumbuka Goliati alikuwa anaitwa Goliati wa wapi? Wa Gati. Walipomuona tu Daudi ameingia. Daudi, unajua kuna wakati shida inaweza kukupeleka mahali ambapo hukudhani unaweza ukaenda. Na ndio maana Mungu akusaidie usiangukie kwenye shida kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie usiangukie kwenye shida katika jina la Yesu. Shida inaweza kukufanya mambo mpaka mwenyewe kuja kujievaluate. Tunasema Daudi yule amekimbia mbio hajui pa kujificha, amekimbia leo pap yuko sebuleni kwa kina Goliati. Binamu zake Goliati wapo, wajomba zake Goliati wapo, wadogo zake wakamuona, wakakumbuka. Wakasema huyu si ndio alipomuua shujaa wetu, aliimbiwa huyu ya kwamba Sauli ameua maelfu lakini Daudi ameua makumi elfu yake. Maana yake kwa lugha nyepesi waliokuwa wanasema dogo leo ameingia kwenye 18. Roho ya ufahamu wa maarifa inakupa kujua nini cha kufanya, wapi pa kufanya na namna ya kufanya. Daudi, Biblia inasema alipojikuta amejichanganya, ameingia, mara ghafla Daudi akabadilisha mwendo wake. Mwanangu, iangalie kama movie hiyo, ndio utanielewa vizuri sana. Yaani hapo ukiwa serious unielewi, hapo iangalie kama sinema. Haya, watu wote vaeni miwani ya 3D hapo. Chukua popcorn yako, funga mkanda, kaa vizuri. Daudi mfalme yule, unajua Daudi alikuwa ni mtu wa vita, ni mtu wa vipande, ni mtu ambaye mwanaume anayeweza kupigana na simba. Unajua watu wanaotembea namna anavyotembea, lakini leo ameingia kwenye kiwanja cha watu. Ghafla, Biblia inasema ghafla Daudi akaanza kubadilisha mwendo wake. Alafu akaanza kuyaruhusu mate yake yakatoka, yanateremka kwenye ndevu zake. Alafu akaenda kwenye mkono akawa anakwangua, anaongea kama taira, kama mwenda wazimu. Wale walivyozani amejichanganya, wakasema sasa mmetuletea mtu mwenyewe chizi. Sasa twende taratibu, twende taratibu. Roho ya ufahamu na maarifa inakupa kujua nini cha kufanya, Unafanyaje na wakati gani unafanya? Daudi huyu ndio Daudi ambaye alipakwa mafuta, na Biblia inasema na Roho wa Mungu akawa kwa nguvu juu yake kutokea siku ile. Na Daudi huyu ndio Daudi ambaye alipakwa mafuta ya vita, mafuta ya vita. Daudi anasema anaifundisha mikono yangu fanyaje kupigana vita. Daudi alikuwa akiingia kwenye vita. Daudi ndio mfalme wa Israeli, amepigana vita nyingi na ameshinda zote, hakuna vita hata moja amepotea. Daudi huyu ndiye ambaye wakati dubu amemshika mwanakondoo, Biblia inasema alienda akamnyang'anya. Hivi unaelewa? Akamnyang'anya mwanakondoo kwenye kinywa cha dubu, alafu akamuokoa, akamuua dubu. Huyu ndio Daudi ambaye alienda akakutana na simba. Alipokutana na simba akamchana chana vipande simba. Huyu ndio Daudi ambaye alizaa watoto wale mashujaa wa Daudi. Kuna mtoto mmoja nilikuwa nahubiri mahali nikawa nasema kuna mtoto mmoja wa Daudi. Daudi Yesi aliua simba mmoja, na huyo simba alikuwa amefuata kondoo, lakini Daudi ana kijana wake ambaye alimchunga, alimzaa yeye. Huyo kijana sio kwamba simba alimfuata, huyo kijana alikuwa anazunguka. Kulikuwa Biblia inasema siku moja kuna shimo limetokea, kuna theluji, kuna shimo mahali. Huyo kijana anaenda zake na mishe zake kuangalia, akawa anasikia sauti. Kusikia sauti akachungulia kwenye shimo akamuona simba. Alivyomuona simba, yani simba ameshanasa kwenye shimo, hahusiani naye. Jamaa akamfuata simba kwenye shimo. Kasome vizuri Biblia. Yule akumuua simba, sio kwamba alivamiwa na simba, simba alikuwa amekoma kwenye shimo, mwamba akaingia kwenye shimo. Yani kamfuata simba kwenye shimo aende kumuua. Akaenda kashughulika na simba, alafu katoka ili tu apate masifa kwamba mzee, wewe si uliua simba na mimi nimeua simba. Huyo ndio Daudi nayemuongelea. Unakumbuka aina ya watu ambao Daudi alizaa. Kuna kijana ambaye Daudi aliwahi kwenda naye kwenye vita. Huyo kijana Biblia inasema alikuwa peke yake, aliua watu 300 peke yake kwa mkono wake. Vita imemalizika, upanga ukawa umenasa kwenye mkono. Yaani vita imemalizika, upanga umeng'ang'ania kwenye mkono, umenasa. Kala vichwa 300, mwanaume huyu peke yake. Huyo ndio Daudi nayemuongelea. Daudi nayemuongelea hapa ni aina ya watu walio raise, aina ya watu ambao wakati Daudi yeye aliua jitu moja. Kuna Goliati mwingine, kwa taarifa yako, alikuwa mkubwa, aliwahi kutokea, alitokea kuja kumuua Daudi. Kuna mtoto wake alienda akaua. Enda kasome vizuri. Ndio aina ya mtu nayemuongelea. Aina ya mtu ambaye namuongelea alikuwa na watu ambapo siku moja akaposema nimetamani maji ya Bethlehem, maji ya kunywa, wakati yeye yuko utumwani anakimbia. Wale watu wakaenda wakapigana vita, kwa sababu kile kisima kilikuwa kipo katikati ya Wafilisti. Kwa hiyo lazima wapite kwa Wafilisti, wapite kwenye mipaka. Wakapigana vita, wakachota maji ya kunywa, wakampelekea mzee maji ya kunywa haya hapa. Ninakwambia mambo gani? Ninakwambia uwezo wa kivita na experience Daudi aliyokuwa nayo. Lakini leo imefika mahali, amefika mahali Daudi anachagua kuonekana chizi. Roho wa ufahamu na hekima atakupa kujua nini cha kufanya, wapi pa kufanya na namna ya kufanya. Tatizo lako, umepigana vita ambazo ulitakiwa uziache ziende. Una vidonda vingi sana kwa sababu kila vita. As a young minister, nimewaambia watu wa ibada ya kwanza, kama mtumishi kijana nikiwa nakuwa, nilikuwa ninaamini ushindi wangu upo kwenye kila vita anayopigana. Mpaka Roho wa Mungu alipokuja kuniambia ushindi wako mkubwa upo kwenye vita usizopigana. Upo kwenye vita usizopigana. Kuna mambo mengine tunayaacha yaende, sio kwa sababu hatuyaoni, ila kwa sababu roho ya hekima imetutuma kwamba huu sio uwanja wa vita sasa hivi kwa ajili yako. Kaa, tulia. Sione watu wanatembea kwa namna ambavyo kama ni vichaa ukadhani ni vichaa. Roho wa ufahamu na maarifa yupo kazini. Kuna wakati utapewa nguvu za kupigana vita. Kuna wakati utapewa nguvu ya kupanda na kuikabili milima. Kuna wakati utapewa neema ya kuigawanyisha bahari ya Shamu. Lakini kuna wakati utapewa akili ya kujifanya chizi ili wakati upite, mambo yaende. Roho wa hekima na ufahamu. Na Daudi ni mtu wa vita jamani. It is so humiliating kwamba Daudi anajifanya chizi leo. Ngoja nikwambie, kuna wakati utaaibika kwa ajili ya wokovu wako.
Daudi alijua this is a wrong battlefield for me. Sio kila vita unayopigana utashinda. Kuna viwanja vya nyumbani na vya ugenini. Epuka vita za ugenini. Daudi alijua mimi nina nguvu kweli, lakini hapa nimejichanganya, hapa nipo kwenye 10, hii sishindi. Roho wa hekima na ufahamu akamwambia Daudi, hii vita upigani, hii vita unapigana. Kwa hiyo Daudi alishinda vita kwa kujifanya chizi. Shida yako wewe, una vidonda kila kitu unataka kuwa mshindi. Ushindi wako wakati mwingine ni kuachia ushindi uende kwa watu wengine. Ushindi wako wakati mwingine ni kuviacha vitu vingine vipite na kumwacha Mungu akuongoze. Shida yako unadhani kwamba wewe kila utakaposemeshwa unatakiwa kujibu, kila utakachoambiwa unatakiwa kusema, kila utakachoambiwa unajua mimi ni mtu mjasiri. Ndiyo mjasiri, utakufa kibudu. Nisikilize mimi. Yaani utakufa mchana hivi kweupe. Ungesikia pale Daudi angejifanya sasa, Bwana kwa jina la majeshi uliyenishindia kwa Goliati, sasa mngeona kile ambacho mngesikia, tazama Daudi akatandikwa sana na miguu yake ikavunjika. Angepigwa sana. Mimi ninakuombea kwa jina la Yesu. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Mahali pa kunyamaza utanyamaza. Mahali pa kuaibika utaaibika. Mahali pa kurudi nyuma utarudi nyuma, kwa ajili ya wokovu wa hatima yako kwa jina la Yesu. Nasema ninakuombea roho ya hekima na maarifa na ufahamu itakuja juu yako, na kuna vitu vitainuka, lakini Bwana atakupa hekima ya namna ya kudili navyo. Watu wa Mungu, hekima, hekima. Kuna ndoa zimevunjika kwa sababu hekima ilikosekana. Kuna huduma zimekufa kwa sababu hekima ilikosekana. Kuna vitu vimepotea kwenye maisha yetu kwa sababu hekima. Sio kila wakati lazima uonekane mshindi, kuna wakati unarudi nyuma. Ninawajua watu waliopoteza nafasi kwa sababu ya kutokujua waseme nini, waseme wapi na wasemaje. Nafasi. Mtu akafa kifo cha kikaria kwa neno moja tu alilolisema mbele ya waandishi wa habari. Neno moja. Unaondoka. Roho ya ufahamu na maarifa ile ile inayokupaga ujasiri wa kusema ndio ile ile kuna wakati inakupa ujasiri wa kunyamaza. Sasa jambo la pili, kwa nini unahitaji hekima na ufahamu? Hekima na ufahamu ndio chanzo cha mambo yote mazuri unayoweza kuyatamani kwenye maisha yako. Ndio ukienda kwenye ile tuliyosoma sasa, hicho hicho kitabu cha Mambo ya Nyakati, kwenye ule mstari wa 11 na mstari wa 12, anasema naye Mungu akamwambia Suleiman, kwa sababu neno hili limetoka moyoni mwako, wala haujataka mali, utajiri wala utukufu, anasema basi hekima na maarifa utapewa, nami nitakupa mali na utajiri na utukufu kupita waliokuwepo kabla yako na waliokuwepo. Na angalia mstari wa 14 kinachotokea. Angalia baada ya Sulemani kuomba hekima, Biblia inasema Sulemani akakusanya magari na wapanda farasi, naye alikuwa na magari 1400. Nani leo ana magari 1400? Sulemani alikuwa na magari 1400. Lakini hakuna mahali Sulemani alifunga anasema baba, baba nikumbuke, niinuke, niinuke, alisema neno moja, baba naomba hekima. Akasema kwa sababu umeomba hekima, mali zipo katika hekima, utajiri upo katika hekima, heshima ipo katika hekima. Biblia inasema mpumbavu akinyamaza anaonekana na hekima. Wakati mwingine hekima ya Mungu inatakiwa iwe kubwa kwenye maisha yako, ikufanyie maamuzi. Ndio maana nasema mpumbavu akinyamaza. Hivi unajua umewahi kuona kuna mtu akikaa hivi Bwana Yesu asifiwe, akija akikaa hapa mnasema amen, unasema jamani yule kaka mpole, ngojeni afungue mdomo aanze kuongea. Unasema ni kitu gani hii iko mbele yangu, ni nini? Lakini wakati alivyokuja alikuja akasema jamani shalom. Akasema shalom, akasema mtu si ndio huyu hapa, akaja akakaa. Kumbe mpumbavu akinyamaza huonekana na nini? Mungu akusaidie mwanangu, funga mdomo, chagua vita vizuri. Roho wa ufahamu na maarifa ndiye ambaye anatusaidia. Jambo la pili, kwa nini niwe na roho wa ufahamu na maarifa? Kwa sababu roho wa ufahamu na maarifa ndiye ambaye anatupa Kutembea na utajiri na heshima, vyote ambavyo vinafanana pamoja na hivyo, matokeo yake ni roho ya ufahamu na maarifa. Lakini jambo la tatu, kwa nini ninahitaji roho ya maarifa? Unahitaji hekima na ufahamu ili kuwa na matumizi sahihi ya maarifa. Unahitaji roho wa hekima na ufahamu ili akupe matumizi sahihi ya maarifa. Si unakumbuka nilikwambia maarifa ni jambo moja na hekima ni jambo jingine. Sasa haiwezekani ukawa na roho wa ufahamu, wa hekima na ufahamu, alafu huyo roho asikuwezeshe kutoa matokeo kwenye maarifa uliyoyapata. Unajua kinachosababisha watu wana maarifa na hawana matokeo ni kwa sababu wana maarifa wasioyafanyaje? Wasioyatumia. Wana maarifa wasioyatumia. Wana vitu vingi ambavyo Mungu amewekeza ndani yao, lakini havitumiki. Na ndio maana nikasema nikawachania watu wa ibada ya kwanza, nikasema wakati mwingine kinacholeta matokeo wakati mwingine sio ubora wa namna tunavyoweza kufanya vitu, ila ni timing sahihi na namna ya kuyatumia yale maarifa. Nikawatania waimbaji ibada ya kwanza, nikawaambia unaweza ukawa mwimbaji mzuri, una sauti nzuri, lakini sauti yako unaijua mwenyewe. Si mnaona wale watu anaimba sauti mpaka unajiuliza huyu ni malaika au ni mwenzetu? Oh Bwana, oh, unaona anaweka huku, anatokea huku, mpaka sema mpaka unajiuliza jamani, lakini huyo mtu toka ameanza kuimba hivyo anajijua yeye na ukoo wake. Wanamsikiaga tu bafuni anaimba, mtumishi, tumishi huko vizuri, bafuni huko, bafuni. Alafu kuna mtu hana hata hiyo sauti ya oh, oh, oh. Hana. Kwanza hata mwenyewe hajui. Anaimba tu wimbo ibada njema inaanzia nyumbani, kuanzia kesho kwenye daladala ibada njema, kwenye bajaji ibada njema, si wapi wanatokea tu watu wanaimba tumeuona mkono wako. Hakuna mbwembwe yoyote, hamna. Yani kile ambacho wewe usingekitarajia ndio wanakiimba kesho mpaka kwenye uwanja wa Taifa, watu mechi wakishinda wanaimba tumeuona mkono wa Bwana. Roho wa ufahamu na maarifa anakupa kuyageuza maarifa kuwa hekima. Hekima inakupa kujua unafanya nini kwa wakati gani, na maisha ni timing, watu wa Mungu. Kilichomfanya Ibrahimu kuwa baba wa imani ni timing aliyokuwa nayo. Ibrahimu alikuwa akiambiwa toka, asubuhi yake Ibrahimu hajaaga hata vizuri kwa Sara, anamchukua Sara, tunaondoka, tunaenda. Mara nyingine Mungu akamwambia Ibrahimu, natengeneza agano na wewe, tairi watu wako wa nyumbani mwako wote. Akiwa na miaka 90, Ibrahimu anasema akatairi watu wake wote mpaka watoto wake na yeye mwenyewe, miaka 90. Asubuhi kaambiwa, Mungu anamwambia nitolee Isaka sadaka ya kuteketeza. Asubuhi Isaka, twende. Timing is everything. Kuna wakati Mungu anaweka msukumo wa kuachilia kitu ndani yako. Kuna wakati Mungu anaweza akaweka msukumo kwa kujaribu hata kwa sadaka. Kuna kitu umepata, Mungu anakuambia achilie hiyo sadaka madhabahuni kwa Bwana, lakini wewe unaendelea kupiga mahesabu kwamba mwezi unaokuja ni mnaona kwamba tubeshe, mwezi unaokuja kuna mshahara taingia, mambo yatakuwa yamepungua kidogo, kwa hiyo tatoa kwa moyo upendo. Ngoja nikwambie, sio vyote tunatoaga kwa furaha. Kwa taarifa yako, sio vyote tunatoa. Kuna vingine tunapandaga tunalia. Wale wapandao kwa machozi watavuna. Kwa we Ibrahimu amemshika Isaka, namtolea Bwana kwa amna. Ibrahimu alikuwa anaenda anajiuliza, hivi mimi nikirudi bila huyu dogo mke wangu namwambiaje? Lakini anaenda anauliza, hivi umri huu mimi nitapata wapi mtoto mwingine tena kama huu umri huu? Anaenda. Sio kila unachokitoa kitakutoka kwa furaha. Hiyo kanuni ikukae. Maana umeaminishwa kwamba hamna, kuna vingine utatoa kwa furaha, kuna vingine vinakuuma, lakini ni mbegu ambayo Mungu anataka kuuamini moyo wako. Sasa timing is everything. Mungu akisema sasa, ukifanya sasa unapata matokeo sasa. Na saba, watu wengi mambo yao yamekuwa vibudu, imekuwa kiporo, kwa sababu Mungu alipotaka kufanya sasa, wewe ukafanya kesho, kumbe tayari yeye alikuwa na kusudi lake. Waimbaji mko hapa, umewahi kuwa na wimbo kwenye akili yako alafu Mungu anakupa neema ya huo wimbo? Unasikia mbona kama ni utoe hivi, alafu unasema ngoja nitafute mwalimu wa sauti.
Wakati unatafuta mwalimu wa sauti, baada ya siku 3 au mwezi, wimbo ule ule uliokuwa unaimba kichwani mwako unatoka kwenye redio. Sema jamani, jamani, mbona kama huu wimbo naujua? Ndio ule ule mwanangu, kahamishiwa mwingine. Mara nyingi mimi Mungu amewahi kusema na mimi mambo makubwa sana. Kuna jumbe Mungu ananipa nitamke, alafu ninajiangalia. Nikishajiangalia nasema hii sio saizi, ya wataelewa. Wakati naendelea kujifikiria sio saizi, wakati hawajaelewa, utachukua kuna mwamba amekuja ananiambia Bwana ameniambia niseme moja mbili. Unajiuliza mbona ndio hichi alichoniambia mimi? Kumbe ujumbe umehamishwa, umepelekwa kwa Mungu. Anapokuachilia zawadi kwenye maisha yako, sio kwa show, ana makusudi. Anasema na neno langu halitanirudia bure, bali litakwenda na kutimiza kila. Maana yake Mungu anapoliachilia neno kwako huwa anataka liende kwa watu. Kuna idea ya biashara Mungu anaiweka kwenye kichwa chako, na unapokea madhabahu unasema ndio Bwana, ndio Bwana. Wakati unarudi unasema sasa ngoja nikikusanye niwe na mtaji. Wakati unatafuta mtaji, biashara hiyo hiyo inatokea upande wa pili. Utasikia watu ni wezi wa idea. Hamna, sio wezi wa idea. Timing is everything. Wakati na bahati wapata wote. Siwezi kumaliza hili somo, lakini nikwambie jambo hili litakusaidia sana. Roho ya hekima na ufahamu sio tabia, ni roho. Sio tabia, ni roho. Hekima. Na ndio maana kuna watu ukiwaangalia hivi kwa sura una kumdhani, akianza kuongea unasema Yesu wangu, huyu ameyatoa wapi haya anayosema? Roho ya hekima na ufahamu sio tabia, ni roho. Na roho haionekanagi, roho inajifichaga ndani ya watu. Toto ni mdogo, unamuangalia ideas anazozisema, vitu anavyovisema, mambo anayofanya, unasema huyu mtoto ana kipaji. Hana kipaji. Kuna roho ya hekima na ufahamu iko ndani yake ambayo ina operate kwenye maisha yake. Ukiwa umeinamisha kichwa chako chini pale ulipo, upo kwenye ibada hii, nasema mchungaji, nimesikia neno la Bwana na ni shuhuda ya kwamba kuna vitu kwenye maisha yangu vimenipita, kuna vitu nimevikosa kwenye maisha yangu, kuna mambo hayajatokea kwenye maisha yangu kwa sababu nimefika mahali ambapo sikumuelewa Roho Mtakatifu kama roho wa hekima na ufahamu. Lakini unasema sasa mchungaji, nimeelewa, kumbe Roho Mtakatifu ni roho wa hekima na ufahamu. Na inawezekana umepoteza baadhi ya vitu, umepoteza baadhi ya nafasi, umepoteza baadhi ya fursa kwa sababu haukujua hichi ambacho nilikuwa nakwambia leo. Lakini uzuri ni kwamba kweli inapokuja huwa imekuja kutuweka huru. Anasema nanyi mtaijua kweli, nayo kweli